Sufyan ameyataja katika mambo mazuri alikuja nao Bwana Mtume ni silatul arham. Leo tutazame maisha tunaoishi na ndugu zetu. Jambo la kuunga udugu ni jambo lina thamani kubwa katika Uislamu. Mpaka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, anayependa man yuhibbu an yubsata lahu fi rizqi wa yunsaa lahu fi ajali, anayependa akunjuliwe riziki yake na aongezewe muda wake wa kuishi. Hapa hatupo kwenye darasa hili, lakini hili neno wa yunsaa lahu fi ajali lina tafsiri. Unaweza kuuliza aongezewaje umri na umri ushaandikwa? Lina maana yake, ili wewe tu utakuwa huelewi, lakini wanaoelewa wanajua maana yake. Sasa kuna maelezo yake, sio darasa hili. Mtume anasema anayependa hivyo falyasil rahimahu, aunge nini? Ndugu zake. Leo hawa watoto wanasomeshwa hasara za familia kubwa. Yaani hawa wakisoma shule kwanza wanafundishwa what is family. Family is father and mother and children. That is family. Family ni hiyo, baba, mama na watoto wake. Alafu kuna kitu kinaitwa extended family. Kwa unasoma disadvantages of extended family, au sio? Kwa familia kila ikiwa kubwa ndio ina mahasara mengi. Sawa sawa. Watu wanasomeshwa toka wadogo, ukienda kwenye civics wasomeshwa huko, watu wakulia hivyo. Sawa. Maana nini? Kila mtu ukimfuata, mimi nina watoto wangu. Mimi nina watoto wangu wanasoma. Yeye na mkewe na watoto. Mtu kujali na ami yangu, na shangazi yangu, na mtoto wa dada yangu, ngoja leo nifunge safari nende, ngoja leo nimsaidie. Watu wamelelewa mapema sana. Wamelelewa na choyo mapema, na roho mbaya, na kufundishwa hasara za familia kubwa. Kwani ukiwa na familia ndogo hakuna hasara? Saweza kuwa una mwana mmoja pia akaja akakutoa roho. Kwani hakuna watu wazuri wana mtoto wake tu? Hakuna watu wachanganyikiwa na mtoto huyo mmoja tu akuchanganya akili na ukaokota makopo. Sasa Uislamu umekuja na mazuri ya kuwaunga ndugu zetu. Watu wamekuwa bize kiasi hawawezi kutembelea familia zao, ndugu zao. Hawezi mtu kusaidia katika silatul arhami, ni kusaidia ndugu. Lakini hadithi zimekuja katika mambo mema ni mtu kuwapenda watu wa karibu wa wazee wake. Yaani kifano wewe una wazee wako walikuwa wana jamaa zako, yule mzee ana rafiki zake, basi katika wema ni wewe ukawa una mapenzi na wale rafiki wa wazee wako. Jaafar anaeleza uzuri wa Uislamu na mahasini al-Islam. Tulikuwa sisi tunakata ndugu zetu,